Akizungumza na Star TV, mmoja kati ya waliowahi kuhitimu kwenye Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT, Mhandisi Bertram Kiswaga, ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa Shirika la Reli Tanzania na Zambia TAZARA, amesema ni muhimu kwa serikali kuwawezesha wanafunzi kuhakikisha wanapata ujuzi wa kutosha.
Nchi tunaposema iwe ya viwanda, huwezi kabisa ukafanya maendeleo ya viwanda bila kuwa na mifumo mizuri ya usafirishaji, mifumo mizuri ya usafirishaji. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wito wangu kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni kuona kwamba kinatimiza wajibu wake wa kuwafundisha vijana ambao wanapotoka hapa wanakuwa ni vijana ambao wamewiva kwenda katika soko.
Naye mkuu wa Chuo cha Usafirishaji cha NIT Profesa Zakaria Mganilwa amesema chuo kimejipanga kutoa wataalamu wa kisasa kuelekea uchumi wa viwanda.
Kwa namna hiyo chuo kimejipanga kuweza kutoa wataalamu wa kisasa ambao kwa kweli haya mashirika ambayo sasa yanatarajiwa kushiriki kwenye huu uchumi wa viwanda, kwa maana kwamba kwa mfano unahitaji malighafi kuzisafirisha kuzipeleka kwenye viwanda, huu ni uchukuzi na usafirishaji. Malighafi zikipewa thamani zinakuwa bidhaa.
Katika hafla hiyo ya kuwatambua wanafunzi waliofanya vyema kwenye masomo chuoni hapo, wakazungumzia kuhusu matarajio ya nchi ya viwanda.
Ningekuwa na mshauri rais atengeneze nchi ya kwanza kujikabili sisi wenyewe vijana katika masomo, kutupa uwezo wa kufanya entrepreneurship kuiendeleza.
Ni program nzuri ambayo imekuja, ni strategy nzuri ambayo imekuja, na ni changamoto kwetu sisi vijana kujitokeza kwa wingi, kuwa na ile willing, tutoe zile effort zetu na utayari. Tusiogope kwamba ni nini ni nini, tuache mambo ya siasa, tuingie kwenye kazi.
Chuo hicho kimekuwa na utaratibu wa kutambua mchango wa wanafunzi waliosoma chuoni hapo, huku kikijiandaa na mahafali ya 42 ya wanafunzi wa chuo hicho. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.